Katika kijiji kimoja barani Afrika, waliishi wanandoa wawili ambao mara nyingi walikuwa wakidhihakiwa. Sura za wanandoa hawa zilikuwa tofauti na wanakijiji wengine, na kwa sababu hiyo walikuwa wakichekwa kila wakati. Wanakijiji wengine waliwaita wanandoa hawa sura mbaya, na kila walipopita minong'ono iliwafuata kama kivuli. Maina ambaye ndiye mume alikuwa mrefu na mwili uliodhoofika. Ngozi yake ilikuwa nyeusi sana na macho yake yalikuwa mekundu, na wakati mwingi alipenda kuwatazama watu machoni, jambo lililofanya watu wengine wakasirike, kwani hawakupenda macho yake. Amina ambaye ni mke alikuwa mwanamke mfupi na mnene mwenye nywele zilizojisokota kila wakati. Kila mtindo wa nywele aliyojaribu kuweka ilionekana kama amedhamiria kuwachekesha watu, na wanakijiji mara nyingi walimtukana na kumwambia anafanana na mzimu wa kale. Licha sura zao zisizo za kawaida, Maina na Amina walijulikana kwa wema wao. Waliishi katika kijumba kidogo nje ya kijiji kilichozungukwa na bustani ndogo waliokuwa wakiitunza kwa uangalifu. Maina alikuwa mtundu mtundu, mwenye ujuzi wa kutengeneza vitu, na mara nyingi alikuwa akirekebisha vitu vilivyoharibika kijijini. Amina alikuwa mpishi hodari, na ingawa walikuwa na chakula kidogo, mara kwa mara walikuwa wakiwakumbuka wenye njaa, na kwa kuwa alikuwa na ujuzi wa dawa aliyofundishwa na mama yake ambaye alikuwa ameshafariki, alikuwa akiwahudumia watu waliokuwa wakipata maradhi kijijini. Hata hivyo, wanakijiji hawakuthamini wema wa Maina na mkewe. Badala yake, walikuwa wakiwatumia vibaya. Kitu kikiharibika kijijini, wanakijiji walisemezana, wacha wale sura mbaya warekebishe, maana wao hawana jambo la maana la kufanya. Licha ya hivyo, Maina na Amina walifanya kazi kwa bidii kwa ajili ya kijiji chao, wakati wote wakivumilia vicheko pamoja na dharau za watu wengine. Mwaka mmoja kijiji kilikumbwa na ukame mkali. Mto uliokuwa ukitiririsha maji kwa ajili ya mazao ukakauka na visima havikuweza kutoa maji ya kutosha. Mashamba ambayo yalikuwa ya kijani kibichi yakakauka kama jangwa, na wanakijiji wakakata tamaa. Maina na Amina pia walipitia matatizo hayo, kwani bustani yao ilinyauka kutokana na jua kali. Licha ya matatizo haya, Maina na Amina waliendelea kuwasaidia watu pale walipoweza. Maina alikuwa akizunguka katika nyumba za wanakijiji wengine akiwasaidia kutengeneza vyungu vya maji vilivyopasuka, huku Amina akitengeneza chakula chochote walichokipata kwa ajili ya wale wasio na chakula. Siku zilizidi kwenda na ukame ukazidi kuongezeka, huku jitihada za Maina na mkewe zikionekana si kitu. Baada ya muda, wanakijiji wakaanza kuwanyoshea vidole wanandoa hawa, wakiwatuhumu kuwa ndio wameleta balaa hilo. Mwanakijiji mwingine akasema, ndiyo, wametuletea ukame huu kwa sura zao za ajabu. Shutuma hizi zikaanza kusambaa kama moto wa nyikani, na baada ya muda kijiji kizima kikawageukia Maina na Amina. Wakaanza kuonekana kama nuksi fulani, hivyo kila walipokwenda watu waliokwepa. Hata waliposogea kwenye mikutano ya kijiji walifukuzwa waende mbali, kwani waliaminika kuleta balaa. Licha ya yote, hawakuweka uchungu mioyoni mwao, waliendelea kuishi kwa utulivu, wakisaidia kadri walivyoweza. Jioni moja, wakati jua linazama, Maina na Amina waliamua kujitosa ndani ya msitu ili kwenda kutafuta chakula. Msitu huo ulikuwa mnene wa ajabu, umejaa miti ya kale iliyo mirefu kama minara. Miti hiyo ilikuwa na matawi makubwa yaliyoshikana kiasi cha kutengeneza kiza ndani ya msitu. Ardhi ya ndani ya msitu ilikuwa kama zulia la majani na hewa iliyojaa harufu ya udongo pamoja na unyevunyevu, huku kila mahali kukiwa na sauti ya viumbe mbalimbali ambao walikuwa wakitoa sauti zao katika msitu. Walipokuwa wakitembea, Amina akasikia jambo lisilo la kawaida, ni kama mtu anaimba kwa mbali hivi. Akamuuliza mume wake, unasikia hiyo sauti? Maina akanyamaza akisikiliza kwa makini, kisha akajibu, ndiyo. Alijibu huku macho yake akiangaza huku na kule, akijaribu kutambua kuwa sauti hiyo inatokea wapi. Wakagundua inatokea ndani kabisa ya msitu huo, hivyo wakawa na shauku ya kutaka kujua, hivyo wakaanza kufuata. Kadri walivyozidi kusogea, sauti hiyo ndivyo ilivyozidi kuongezeka, na walipozidi kusogea, njia ilizidi kupanuka na ikazidi kuwa kubwa. Baada ya muda, wakatokea sehemu ya wazi. Katika sehemu hiyo palikuwa na kisima, kisima cha ajabu tofauti na walivyowahi kuviona.
Kisima hicho kilikuwa na maji safi sana ambayo yametulia, unaweza kudhani ni kioo. Wakiwa wamesimama hapo kando ya kisima, upepo mwanana ulianza kuwazunguka taratibu, huku ukija na sauti iliyosema, ni wale tu walio na moyo safi na roho nzuri ndio wanaweza kunywa maji haya. Ukinywa tu, chochote unachotamani kwenye moyo wako utakipata. Maina na Amina walitazamana huku mioyo yao ikienda mbio. Wakaulizana, je, hii inawezekana kweli? Maji haya yanaweza kutupa tunachotaka? Siku zote Maina na mkeo walikuwa wakitamani kupata mtoto, lakini waliogopa watoto wao watazaliwa na sura mbaya na watateseka mikononi mwa wanakijiji. Wakaulizana, je, tunywe? Maina akamtazama mkewe na kumwambia, siku zote tumejaribu kuishi maisha yetu kwa wema, labda haya ni malipo ya wema wetu. Kwa pamoja wakapiga magoti kando ya kisima. Maina akatumbukiza mikono yake ndani ya maji, akistaajabia jinsi yalivyo ya baridi na kuburudisha. Akachota kiganjani mwake kisha akanywa. Amina pia akamfuata mume wake, naye akafanya hivyo hivyo. Maji hayo yalikuwa tofauti na maji yote waliowahi kunywa, ni matamu, safi na yenye kuchangamsha mwili. Walipokunywa walihisi hisia za ajabu, ni kama kuna kitu fulani kilikuwa kimewapata. Walihisi amani ya ajabu ndani ya mioyo yao. Walipokwisha kunywa, wakakaa kwenye nyasi laini zilizo eneo hilo, wakihisi utulivu ambao hawajawahi kuupata hapo kabla. Maina na mkewe walikaa huko mpaka jioni, ndipo wakaanza kurudi kijijini huku wakiwaza kuhusu kilichotokea. Baada ya muda kupita, Amina alianza kuhisi mabadiliko ndani yake. Baada ya muda, ikawa wazi kwamba alikuwa mjamzito. Wanandoa hao walifurahia sana, lakini walikuwa na uoga, wakihofia, je, nini kitatokea endapo watoto watazaliwa na sura kama zao? Habari zilipoenea kijijini kuwa mke wa Maina ni mjamzito, watu wachache waliwafurahia wanandoa hao, lakini wengi walikuwa na mashaka na wakajiuliza, inawezekana vipi? Amina hawezi kuzaa watoto, watatuletea laana zaidi kijijini hawa. Miezi ikasonga, tumbo la Amina likazidi kukua. Wanakijiji hawakuweza kuzuia udadisi wao, walianza kumwangalia kwa karibu, macho yao yakiwa yamejaa mchanganyiko wa husda na mashaka. Walikuwa wakijiuliza ni mtoto aina gani angeweza kuzaliwa kutoka kwa wanandoa hawa ambao walikuwa na sura mbaya namna hiyo. Hatimaye siku ilipofika, Amina akapata uchungu. Maina alikuwa pembeni yake muda wote, akimshika mkono na kumtia moyo. Mkunga ambaye ni mwanamke mzoefu wa kuzalisha watoto wote kijijini, alianza kumsaidia Amina kujifungua. Hatimaye wakafanikiwa. Kulipopambazuka, vilio vya watoto wachanga vilisikika ndani ya nyumba ya Maina. Amina alikuwa amejifungua mapacha, pacha wa kiume na wa kike. Maina na Amina waliwatazama watoto wao huku machozi ya furaha yakiwatoka. Mtoto wa kiume alikuwa na ngozi kama baba yake, lakini ilikuwa nyororo sana, yenye kung'aa, na mtoto wa kike alikuwa na uzuri na nywele nyeusi kama mama yake. Kifupi, watoto hao walikuwa wazuri kupitiliza. Mkunga ambaye alikuwa na uzoefu wa kuwazalisha watoto wengi kijijini, aliwatazama watoto hao kwa mshangao, kisha akasema, watoto hawa wamebarikiwa kweli. Sijawahi kuona watoto wazuri kama hawa kijijini. Habari za kuzaliwa kwa mapacha hao zilienea haraka na punde kijiji kizima ikawa gumzo. Watu walitoka karibu na mbali kuja kuwaona watoto wale wazuri, na wale waliokuwa wakiwadhihaki Maina na Amina sasa walianza kuwaonea wivu. Wanakijiji wakaanza kujikusanya wakiwa na shauku ya kutaka kujua siri ya wanandoa hao kupata watoto wazuri kiasi kile. Siku moja wanakijiji wakakusanyika nje ya nyumba ya Maina, wakaanza kumhoji, tuambie Maina, imewezekana vipi umepata watoto wazuri namna hii? Umetumia uchawi gani? Mmoja wa wazee akauliza. Maina ambaye alikuwa amekaa kimya pembeni ya Amina na watoto wake, akainua macho yake na kuanza kuwajibu, hakuna uchawi, ni wema tu. Wanakijiji walishangazwa na jibu hilo. Wema? Wema unawezaje kuleta uzao mzuri kama huu? Mmoja wa wanakijiji akajibu, kuna kisima ndani kabisa ya msitu, mahali patakatifu, pamefichwa isipokuwa tu kwa wale wenye mioyo safi. Maji ya huko yana uwezo wa kukupa kile unachotaka ambacho moyo wako unatamani, lakini kisima hicho hujitokeza kwa wale ambao wameishi wakitenda mema na kuwapenda watu wengine. Wanakijiji walisikiliza wakiwa kimya kwa mshangao. Hawakuamini walichokisikia. Kisima kinachokupa unachotaka ilikuwa ni kama hadithi za kufikirika tu, lakini walipowatazama watoto mkononi mwa Amina walijikuta wakibaki njia panda. Mmoja wa wanakijiji akasema, hicho kisima kiko wapi? Tuonyeshe njia.
Maina akawaambia, sio kwamba kila mtu atakipata. Kisima kitamchagua ni nani anayeweza kunywa maji yake. Sio kitu cha kulazimisha, ni wale tu wanaostahili, wale walioishi kwa wema. Wanakijiji hawakuridhika na jibu hili, wakaanza kubishana wao kwa wao, huku kila mmoja akidai kuwa yeye anastahili kukipata kisima hicho. Uchoyo na husda zilichochea tamaa zao, na punde wakawa wakipiga kelele na kusukumana. Tabia zao za kweli zilidhihirika hata kabla hawajaanza kwenda kisimani. Amina aliyekuwa amekaa kimya muda wote akaanza kuongea. Ndugu zangu, kisima hiki hakitajitokeza kwa wale ambao mioyo yao imejaa uchoyo na ubinafsi. Kitajitokeza kwa wale ambao wanatenda wema, si kwa sababu ya malipo, bali wanatenda kwa sababu ndiyo tabia yao. Wanakijiji hawakutilia maanani, wakaingia msituni na kuanza kutafuta kisima, wakiamini kwamba kingewapa uzuri, mali pamoja na vitu wanavyotamani. Wakajigawa kwenye vikundi mbalimbali na kuanza kuzunguka msituni wakitafuta kisima hicho. Siku baada ya siku zikazidi kupita bila ya mafanikio. Wakazunguka huku na huko, lakini hawakukipata kisima. Ikafika muda wakaanza kulaumiana wao kwa wao, kila mmoja akihisi mwenzie ni sababu ya kisima kutokuonekana. Waliokuwa marafiki wakagombana, ndugu wakatengana, na kijiji hicho ambacho walikuwa na umoja katika mambo yao, sasa walikuwa katika makundi makundi, kila mmoja akimnyoshea kidole mwenzie. Jioni moja, kikundi cha wanakijiji wakiwa wamepumzika kando ya njia baada ya siku nzima isiyo na matunda ya kutafuta kisima, wakaanza kubishana tena. Mwanamke mmoja akamfokea mwenzake, ni kwa sababu yako hatujapata kisima, wewe ni mbinafsi sana. Mwingine akajibu, na wewe ni kiburi sana, ndio maana kisima hakijajitokeza. Mabishano hayo yaliongezeka na punde wengine wakajiunga, kila mmoja akimlaumu mwenzake. Hasira na chuki vilitanda ghafla. Upepo ule ule laini uliowaongoza Maina na Amina ukajitokeza. Kisha sauti ikasikika: mioyo yenu imejaa unafiki na ubinafsi. Hamtafuti kisima kwa wema, bali kwa uchoyo. Mpaka mjifunze kutenda wema kwa ajili ya wema, ndipo mtakipata kisima. Kisha sauti hiyo ikatoweka. Wanakijiji waliganda kwa hofu, hasira zao zikayeyuka, huku ukweli wa maneno yale ukiingia mioyoni mwao, kwani walikuwa wamemezwa na tamaa ya kupata kisima kiasi kwamba wakasahau kuwa kutendeana wema ndiyo sharti la kwanza la kupata kisima hicho. Wakiwa na huzuni kubwa, wakarudi kijijini. Ndoto zao za kukipata kisima zilikuwa zimeishia hapo. Walijaribu kuendelea na maisha yao ya kutendeana wema, lakini matendo yao hayakuwa ya wema wa kweli. Walitenda wema, lakini haukutoka moyoni. Muda ulipita na wanakijiji wakaanza kugundua jambo la kushangaza. Wakati wao wakihangaika, Maina na Amina walikuwa wakishamiri. Bustani yao ambayo awali ilikuwa imenyauka kwa ukame, ilikuwa ya kijani kibichi, iliyojaa matunda na mboga mboga ambazo zilikuwa kubwa, nyingi, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kibanda chao ambacho hapo awali kilikuwa cha kawaida na kilichochakaa, sasa kilionekana kupendeza. Wanakijiji hao walitazamana kwa mshangao na kuchanganyikiwa. Siku moja Maina na Amina walipokuwa wakitembea kijijini, walifuatwa na kundi la watu ambao hapo awali walikuwa wakiwacheka sana kutokana na sura zao. Kiongozi wa kundi lile aliyeitwa Jabari akawasogelea kwa aibu kubwa. Maina, Amina, sisi tunahitaji kuomba msamaha. Tuliwatendea isivyo haki na kuwadhihaki kwa mambo ambayo yalikuwa nje ya uwezo wenu. Lakini ninyi hamkuwahi kuwa na kinyongo na sisi. Mliendelea kutusaidia hata ambapo hatukustahili. Maina akajibu, haina haja ya kuomba msamaha. Sisi hatuna kinyongo. Matendo yetu siku zote yamekuwa kwa upendo tu, wala hatuhitaji malipo yoyote. Jabari akasema, tulikosea, tulifikiri tunaweza kupata baraka za kisima kwa kujifanya wema, lakini tumegundua kwamba wema wa kweli hauwezi kuigizwa. Tumejifunza somo gumu na tunaomba msamaha wako. Amina akatabasamu kwa upole kisha akasema, tumesamehe, lakini kumbuka, wema wa kweli hutoka moyoni, si kwa sababu ya kutaka malipo fulani. Baada ya hapo, wanakijiji wakaanza kubadilika, wakaanza kusaidiana, si kwa sababu walitaka malipo fulani, bali kwa sababu ilikuwa ndio tabia yao mpya. Wakaanza kuwapa chakula wenye njaa, kuwatunza wagonjwa, pamoja na kuoneana huruma. Wakati wakifanya hivyo, jambo la ajabu likatokea. Ukame uliokuwa umekikumba kijiji hicho ulianza kuondoka. Ghafla, siku moja mawingu yakakusanyika na mvua kubwa ikanyesha na kuilowesha ardhi iliyokauka.
Mto uliokuwa umekauka ulianza kutiririka tena na visima vilijaa maji safi, mashamba nayo yakastawi. Wanakijiji wakastaajabu mabadiliko hayo, wakaelewa kwamba baraka hizo zilitokana na kisima cha maajabu ambacho kiliwataka watende mema. Kwa upande wa Maina na Amina, waliendelea kuishi kwa utulivu, wakiwalea watoto wao wazuri katika kijiji hicho ambacho hatimaye kilijifunza maana ya wema. Kuanzia hapo, wanakijiji wakaamua kuvifunza vizazi vyao kuishi kwa wema, na wala hawakukitafuta tena kisima cha maajabu, bali walijua kwamba tenda wema nenda zako, wala usingoje malipo wala shukrani.